Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
الحمد لله، الحمد لله الذي أمرنا بطاعته ونهانا عن معصيته، وعد الصالحين بجنته ومستقر رحمته، وتواعد العصاة بدار نقمته وزوال نعمته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته وأتباعه الأبرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye alituamrisha kumtii na akatuonya na akatukataza kumwasi, Mola ambaye aliwaahidi wale wote watakaotenda mema kwamba siku ya mwisho pepo ndiyo mafikio yao na muda wote watakuwa duniani, rehma zake na neema zake zitathibiti kwao. Na akawaonya na kuwatahadharisha wale wote watakaokiuka kunako sheria yake wakafa bila kutubia, kwamba siku ya mwisho adhabu yake itakuwa ndiyo mafikio yao na muda wote watakuwa duniani wamekiuka kunako sheria yake, neema zake alizokuwa amewaneemesha zitaondoka. Imani ya kila Muislamu, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, yeye mpweke ndiye muumba na vyote vilivyobaki ni viumbe, na anayo haki ya kutiiwa na viumbe vyote. Na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na swahaba ze kiramu watakasifu, na wote miongoni mwa waja wake Allah watakaokuwa tayari kufata nyayo na mwenendo wa mtume hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Waja wa Allah, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tutafute ucha Mungu kwa kila hali, tumche Allah subhanahu wa ta'ala sawa tukiwa na wengine na sawa kila mmoja akiwa peke yake sehemu ambayo hakuna kiumbe anayemuona isipokuwa Muumba. Usiyatekeleze isipokuwa yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amri ya Mungu: enyi mlioamini, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha, na kamwe isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote pindi wamoja miongoni mwetu watakapofikia mwishoni wa wao, ya Rabbi, takuomba wape taufiki wafishwe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa tuko ndani ya mwezi wa Shaaban ambao ni mwezi wa 8 kwa taratibu ya miezi ya Kiislamu, mwezi ambao alisema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, turfa'u fihi al-a'mali ila rabbil alamin, matendo ya mwaka mzima ya waja yanapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi ambao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga ndanimo siku nyingi, sawa na hadithi nyingi tofauti ambazo zimepokelewa na zote ni sahihi. Anasema Usama bin Zaid radhiyallahu anhu, qultu ya Rasulullah lam araka tasumu fi shahri min ash-shuhur ma tasumu fi Sha'ban. Ewe mtume wa Allah, Usama anamuuliza, kwa muda wote tumeishi pamoja Madina, sijakuona unavyofunga siku nyingi ndani ya mwezi wa Shaaban tofauti na masiku unayofunga katika miezi mingine. Akajibu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sababu za kufunga siku nyingi ndani ya mwezi wa Shaaban, akasema dhalika shahr yaghfalu an-nasu an baina Rajabin wa Ramadan, nafunga siku nyingi ndani ya mwezi wa Shaaban kwa sababu ni mwezi ambao waja wengi wanaghafilika Kwa kuwa ni mwezi unaopatikanika kati ya mwezi wa saba wa Rajab, ambao ni mmoja katika miezi minne mitukufu na ambao unapatikanika kati ya mwezi pia wa Rajab na Ramadhan. Wengi wanaghafilika. Kwa hiyo mimi ninapenda niwazindue kwa kufunga ndanimo masiku yaliyokuwa mengi. Kisha akasema, na sababu ya pili akasema, wa fihi turfaul a'mali ila rabbil alamin, ndani ya mwezi huyu ndiyo matendo ya waja ya mwaka mzima yanapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu imekamilika, na ukiona akili yako wewe inapingana na nas, inapingana na aya, inapingana na hadithi, usilaumu hadithi wala usilaumu aya, lakini laumu akili yako, kwa sababu wa khuliqa al-insanu dhaif, maumbile yametumba Allah subhanahu wa ta'ala, binadamu tuko madhaifu, na vile vile fahamu zetu zinakuwa ziko dhaifu. Wakafasiri maulama wakasema kwamba matendo tunayoyatenda yako yale ambayo yanapazwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila siku, na yale yanayopandishwa kila siku yanapandishwa kila baada ya sala ya alasiri, ndiyo wanapishana malaika wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mlioshinda nao kuanzia alfajiri mpaka kwenye alasiri wanapandisha matendo hayo ya mchana, wanapishana na wengine wanakuja kuwagomboa ambao mtakaa nao kuanzia baada ya asri mpaka salati alfajiri, kwa kusubiri wapishane na wengine, sawa na hadithi sahihi iliyopokelewa kwa mtume wetu Muhammad. Hayo yanapanda kila siku, kila baada ya alasiri. Na kisha kuna matendo yengine yanapazwa kila baada ya Ijumatatu na Alhamisi, na hasatan hadithi imekazia kwenye siku ya Alhamisi, na hayo ni yale yanapanda mara moja kwa wiki. Kisha kuna yale ambayo yanapandishwa kila baada ya mwaka kwa mara moja. Hayo ndiyo aliyokusudia Mtume kwenye hadithi tuliyoisoma, yanapandishwa ndani ya mwezi huyu wa Shaaban. Itakuwa ni masikitiko kama itakuja kufika tarehe 15 nisfu ya Shaaban, alafu yuko Muislamu ambaye amebaligh, ana akili timamu, afya inamkubalia, muqimu ghair musafir, na yuko present, hayuko ndani ya safari, akashindwa kufunga ndani yake hata siku tatu, atakuja kuzijutia siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi ndani ya mwezi huyu tufunge, na tufunge siku nyingi kama alivyofunga mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kuwa tumeipata fursa, tumeona sio vibaya tukumbushane kunako hadithi ambazo zinazungumzia umuhimu pia wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo tuko tarehe 8, bila shaka ni siku 28 zimebaki, 22 zimebaki au 21 akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, watu wataudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma balighna shahra Ramadhan ya rabbal alamin. Mola wetu tunakuomba tujalie tuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kukumbushana, na tumeona tukumbushane katika kitabu hichi yale ambayo yataweza kutuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu Wadhaifu Shahri Ramadhan, ajira na thawabu ambazo unazipata mja anapokuwa ametekeleza matendo yaliyokuwa mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na tulisema wiki imekwisha kwamba kufunga Shaabani ni kama kablia ya saumu ya Ramadhan, kwa sababu tulisema kila nguzo iko na mustahabu yake, iko na suna yake. Vile vile sala tano ni wajibu kuzisali. Kuna suna za sala ambazo ndio kablia na baadia na witri na duha na tahiyatul masjid na zingine. Na vile vile kutoa zaka ni wajibu, kuna suna yake pia. Suna ya zaka ni nini? Ni sadaka. Na vile vile kufunga Ramadhani ni wajibu, kuna kablia pia ya Ramadhani ni kufunga siku nyingi ndani ya mwezi wa Shaaban. Vile vile kuna nguzo pia ya hija, na kablia ya hija ni kwenda nini? Umra, ambayo ndio hija ndogo wanaita mkiswahili. Kwa hiyo kila Muislamu ni vizuri hizi ambazo tunaleta ni sunna zimepokelewa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu, tuzitekeleze, kwa sababu faida yake tutaiona siku ya mwisho, zitakuja kuwa viraka katika kuja kujazia katika yale mapungufu. Naam, ikra.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ومن سار في مسيرته أو نهج في منهجه أو سلك في مسالكه الكريمة إلا قيام الساعة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin ya Rabb. Ya Allah.
قال الإمام الحافظ ابن رجب المتوفى عام
Wa 90
95 و700 هجرية رحمه الله.
Hijria. Naam.
وظائف شهر رمضان المعظم.
Naam, kitabu chetu ambacho tutasoma katika siku zetu hizo zilizobaki, kisha uamuzi mtauchukua nyie kule mwisho, kama tutakuwa tuko hai, kama tutaendelea kusoma ndani ya Ramadhani au tutasimamisha, itategemea na shura ambayo itakavyoamua. Na hata kama tusimamisha, mkiamua tukakimaliza alafu ndo tusome kile kingine, tutakisoma, kwa sababu malengo makubwa ni kustafidi na malengo makubwa ni kuzidi kutekeleza ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhaifu Shahr Ramadhan, kitabu cha Imamu al-Hafidh Ibn Rajab, mmoja miongoni mwa imamu wakubwa wa Ahlusunnati wal Jamaa, ambaye alifishwa mwaka wa 795 Hijiria. Leo tunazungumza tuko mwaka wa 1445 Hijiria. 1445. Yeye alifishwa mwaka wa 795, lakini bado anatajwa. Bado anatajwa. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Kila mwenye akili atafakari. Alisema Mtume wetu Muhammad bi abi wa ummi, mzazi ule ndio mzazi wetu. Mtume akasema khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora kati yenu, mbora miongoni mwenu ni yule ambaye Allah atampa umri mrefu na akamjalia matendo mema. Kitenda mema unaacha athari nzuri, jili zinazokuja baada yako watakutaja na watakuombea dua. Na ndio maana kijana wangu anasoma, anamaliza mwisho anasema rahimahullah, Mwenyezi Mungu afanye nini? Amrehemu, kwa sababu aliacha kitu kizuri. Na miaka hiyo ameishi hakuwa peke yake. Si ajabu akina Ibn Rajab walikuwa wengi, lakini kwa sababu hawakuacha athari nzuri, wala hawajulikani wala hawatajwi. Kama vile vile kila mmoja wetu maisha tunayoishi kila siku, ukiulizwa wewe jina lako utataja mimi ni fulani, mtoto wa fulani, kwa maana jina la baba. Ukizidi sana labda utataja na la babu watatu. Ukijaliwa pengine utaongeza na wanne, yani baba wa babu yako. Sina imani kama unaweza kuongeza wa sita na wa saba, kwa sababu hauwajui. Na kwa nini hauwajui? Kwa sababu na wao hawakuacha athari nzuri, na kusudia katika dini. Na ndio ujiulize na wewe, ukiondoka ukafishwa baada ya karne mbili, baada ya miaka 200, baada ya wewe kufa, nani atakutaja katika hii dunia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ole wako kama utaacha athari mbaya, watakao kukumbuka kile wakikutaja wanakulani, wanaipata adhabu kule. Alisema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyam, atakayeacha katika Uislamu mwenendo uliokuwa mbaya atapata dhambi za kuanzisha na kuacha mwenendo huyo, na atapata madhambi za kila ambaye atautekeleza hata kama ikishaondoka dunia, sawa na idadi ya wote watakaotekeleza mpaka siku ya Kiyama. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Rajab alitukusanyia hizi hadithi katika kitabu chake Wadhaifu Shahr Al-Mu'azzam, ujira unaopatikanika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anasema nini?
كان النبي صلى الله عليه وسلم
Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume wa Allah, ambaye alikuwa akizungumza kuna kwa mafunzo ya dini ni wahi na ufunuo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila anachokizungumza mtume ni wahi. Alikuwa na desturi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwezi wa Ramadhani unapokurubia, na hasa kwenye 10 la mwisho la mwezi wa Shaaban, Inapokurubia Mtume Muhammad sallama, kana yubashiru ashaba, alikuwa anawapa habari njema maswahaba zake, hasa msikitini. Na hii ni sunna ambayo inapendeza kwa mashehe zetu na maimamu wetu katika misikiti. Inapokuwa mwezi wa Ramadhani umeandama, ile siku magharibi mwezi umeandama, ni vizuri imam, ni vizuri shekh, ni vizuri msomi wa dini katika wasimamizi wa msikiti asimame aitumie hii sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anasimama anawaelekea maswahaba, kana yubashiruhum, anawapa habari njema maswahaba wake bikudumi Ramadhan, kwa kuwajulisha kwamba mwezi wa Ramadhani umefanya nini, umefika, kama alivyopokea al-Imam Ahmad wa Nasai katika hadithu sahihi ya sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu qal, anasema nini?
Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabahu yaqulu
Naam, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi unapokuwa umeandama wa Ramadhan anawabashiria maswahaba wake akisema, anasema nini?
qad ja'akum shahru ramadhana
Mtume alikuwa anawaambia kad jaakum shahru Ramadhan, umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, wallahi thumma wallahi, kwa ajili ya Allah. Mungu akikujalia au akinijalia au akimjalia yote anayemjua akaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa haswatan ile siku ya kwanza Ramadhani ikaandama, upo hai, ihmad rabbak, wallahi mshukuru Mola wako. Wako wengi tumewazika na wako wengi wako wanazikwa, walitamani walipendelea wadiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtakuja kuelewa sababu. Ni fursa dhahabia, occasion d'or wanasema Ufaransa. Ukaichezea wallahi utajutia siku ya mwisho. Ukiudiriki tu mwezi wa Ramadhani, uko hai, uko na afya, uko na akili yako timamu, mshukuru Mola wako, alafu ujipange kutekeleza ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jaribu muonee Mwenyezi Mungu basi aibu, asikukuti katika yale machafu ulikuwa yemo mwaka mzima. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Ramadhani ikifika anawaambia kad jaakum shahru Ramadhan, umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan, umekujieni mwezi wa Ramadhan. Naam, shahrun mubarakun.
shahrun mubarakun
Mtume anasema hivi, mwezi wenye baraka. Nadhani tulishakumbushana mara nyingi kwamba tunahitaji baraka za Allah katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika vizazi vyetu, katika pato letu, katika kila tunachofanya tunahitaji baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtume anaambia umekujieni mwezi wa baraka. Naam,
kataba Allahu alaykum siyamah
mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala kataba Allahu alaykum siyam, Allah amekuandikieni muufunge, Allah amefaradhisheni muufunge, Allah amekuwajibisheni kuwa muufunge mwezi huyo. Asionekani mtu anakula mchana bila udhur wa kisheria. Sikia sasa katika faida za mwezi huyo, na ndio maana mtume akasema ni mwezi wa baraka. Limadha?
tuftahu fihi abwabu samai.
Naam, anasema mtume wetu Muhammad sallam, katika mwezi huyo wa Ramadhan, tuftahu fihi abwabu sama, wa fi riwaya tuftahu fihi abwabu aljinan, ndani ya mwezi huyo milango ya mbingu inafunguliwa. Katika upokezi mwingine milango ya pepo inafunguliwa. Kwenye hii riwaya ambayo tuko nayo milango ya mbingu, kwa maana dua inakuwa ni urahisi kupokelewa kwa sababu mbingu ziko wazi. Ndio wakati wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mwenye maombi yake, kila mwenye shida zake, mlilie Allah. Na vile unakuwa umeshinda mchana mzima uko ndani ya nini? Ya ibada. Tena katika ibada ambayo anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ya saum ambayo wamesema maulama wa aqida, wanasema lam yahduthu shirk fi siyam qadiman wa hadithan, haikupokelewa kwamba mtu amefanya shirki, amemshirikisha Mungu kwa kutumia ibada ya swaumu, iwe wa zamani au wa sasa. Watu walimshirikisha Mungu zama za Makureshi, wanamuabudu Mungu na wanaabudu sanamu, kwa maana wanasujudia Mungu kunako ibada ya sala na wanaabudu sanamu.
Wengine wanatoa kwa ajili ya mapepo, kwa ajili ya majini, kwa ajili ya Freemason. Bilahi alaikum, mlishamsikia mtu anafunga saumu kwa sababu jini limemwamrisha? Hakuna. Hakuna shirki kwenye saumu. Na Mungu anatosha kuwa ni shahidi, alisema fa innahu li wa ana ajzi bih, hiyo saumu ni yangu. Ni kweli, hamna shirki, ni yake Allah subhanahu wa ta'ala, naye peke yake ndiyo anamlipa na anamjua yule aliyefunga, na yeye peke yake ndiyo anatawalia malipo na thawabu anazomlipa aliyefunga. Moja miongoni mwa ibada ambazo zinayo malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani mnaelewa nyote. Katika hadithul muflis, Mtume wetu Muhammad sallama aliposema muflis atawalipa watu siku ya Kiyama sawa na yale aliyowakosea na madeni aliyokuwa nayo, atatoa thawabu sawa na matendo aliyotenda, mpaka zitafikia wakati baadhi zinakwisha, malaika wanataka kuchukua thawabu zake ambazo walizipata kwenye swaumu aliyoitekeleza. Mungu atuambie hizo hapana, hizo hapewi mtu, hizo ni zake, kwa sababu ibada ya swaumu sio ibada ya kawaida. Sasa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia, anasema alikuwa na wahimiza maswahaba wake akiwaambia, kataballahu alaikum siyam, Mwenyezi Mungu amekulazimisheni mufunge, watuftah fi abwabu samaa, na milango yote ya mbingu iko wazi. Na kwenye riwaya nyingine, na milango ya pepo, yani milango yote ya pepo minane inaachwa wazi. Naam,
Watughlaqu fihi abwabu aljahim
na milango yote saba ya moto wa jahannama inafungwa. Yani kwa lugha nyingine, nini tafsiri yake? Kwa lugha nyingine ni kwamba ni vigumu Muislamu anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini siku ya mwisho na anaamini uwezo wa Mungu, ni vigumu kuingia motoni ndani ya mwezi wa Ramadhan kwa kuwa milango imefungwa. Naam,
watughallu fihi shayatin
watughallu fihi shayatin, wa fi riwaya watughallu miradata shayatin, na yanafungwa mashaitan. Na upokezi mwingine, na yanafungwa mashaitani makakamavu, miradata shayatin, yale makali makakamavu ndio yanafungwa. Ama ule mwingine buzembe buzembe bule bunaachwa. Sasa ukimuona mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani anashindwa kutekeleza ibada, maana yake yeye na kale kazembe kamemzuka. Mwenyezi Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Naam.
fihi lailatun khairun min alfi shahrin.
Naam, anasema ndani ya mwezi huyo wa Ramadhani Mtume anaambia maswahaba, upo usiku umoja, laila, upo usiku huyu umoja. Allahu akbar. Wallahi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa dini nzuri ya Kiislamu. Wallahi neema, bal a'dhamu neema, neema iliyokuwa kubwa ni Mungu kutuchagua na kututunuku kuwa Waislamu. Mnajua kwa nini ndugu zangu Waislamu? Lailatul Qadri ambayo ndio imekusudiwa hapa, fihi lailatun khairun min alfi shahr, upo usiku mmoja tu ambao usiku huo ni bora zaidi ya miezi 1000, yani zaidi ya miaka 83. Tizama dini yetu ilivyokuwa iko sawa. Huyu usiku wa Lailatul Qadri, huyu usiku wa Lailatul Qadri ni mmoja kwa watu wote dunia nzima. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Tatizo la Waislamu wengi, nous sommes des paresseux. Waislamu wengi tuko wapuuzi, hatutakagi kufanya bahth na kuchokesha vichwa. Lakini maulama waliotutangulia, alhamdulillah, Mungu awarehemu na walipe, walitufanyia kazi. Usiku huyu wa Lailatul Qadr ni umoja kwa Waislamu wote dunia nzima. Nini maana yake? Walijaribu maulama waliotutangulia wakachukua nchi mbili par hasard, kama mnavyoita, kwa kubahatisha. Wanachukua nchi fulani, mfano wanachukua Japan, alafu wanaichukua na Burundi, ni mfano natoa. Kisha wanatizama tofauti ya masaa kati ya Burundi na Japan, yoyote utakayochukua. Hakuna nchi ambayo utachukua mbili tofauti ya masaa yawe zaidi ya masaa 12, hakuna. Sijui kama naeleweka. Hakuna nchi utachukua mbili kwamba tofauti ya masaa yawe zaidi ya masaa 12, hakuna.
Kwa hiyo tunafika tunapata majibu. Maadama usiku hata ukiwa sawasawa na mchana, kwa kuwa siku ni masaa 24, ni kwamba kama utakuwa usiku urefu wake ni sawasawa na mchana, ni kwamba mchana utakuwa ni masaa 12 na usiku utakuwa ni masaa mangapi? 12. Kwa hiyo hata ukachukua nchi mnayoachana, mfano Washington DC ya Marekani inaachana masaa 6 na Burundi. Ikiwa kule ni saa 6 ya usiku, hapa ni saa 12 ya asubuhi. Imeeleweka eh? Kwa hiyo ikiwa kule ni magharibi saa 12, hapa ni saa ngapi? Saa 6 ya usiku. Kwa hiyo sisi wote tuko usiku. Sisi wote tuko usiku. Hiyo hiyo tarehe hiyo ambayo Lailatul Qadr wataipata na sisi tutaipata. Sawa ianzie kwao au imalizie kwetu. Hakuna nchi mbili zinazidiana masaa 12. Mpangilio wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asije akatokea mtu kwamba mimi nimeikosa. Hautaikosa. Na ndio maana mlishaka kuna vurugu duniani kwamba laidi imeachana. Laidi haiachanagi. Tunaachanaga tu ni masaa. Wenzenu wako wanasali kule, nyewe bado mmesinzia, lakini tarehe ile ile. Labda imefika saa 8 ya mchana kule ndio na sisi tunatoka kusali. Lakini tarehe ile ile, siku ile ile. Hii ni dini ya Allah, anapopanga Mwenyezi Mungu anavipanga sawa sawa. Sio hizo za wengine, Sheikh. Na ndio maana wakasema maulama wakatuambia, wakasema hivi, hiki kitabu hiki Al-Qur'anul Karim ambao Mwenyezi Mungu alisema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, Allahumma ij'alna minal muttaqin, amin ya Rabb. Hiki kitabu hakina shaka ndani yake, vitu vyote viko ni kimpangilio na viko sawa na ni uongofu kwa wamchao Mungu. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Wakasema maulama kwamba hadha alkitab sayasluh likulli zamanin wa makani. Hichi kitabu hichi kitakwenda sambamba, sheria zenye aliweka Mungu zitakwenda sambamba na kila sehemu ya mgongo wa ardhi na kila zama. Hata tukiondoka mimi na wewe dunia baada ya miaka 1000, kama watakuwepo watu, hizi sheria alipanga Mungu zitaenda sambamba na hao watu. Sio kama hizi alqawanin alwadhiya, sio kama hizi sheria ambazo huwa zinapangwa na bunge la kila nchi au serikali ya kila nchi. Nadhani huwa mnasikia wakati fulani wanafanya nini? Wanazirudilia hemo na kuzigeuza. Lakini hizi za Mwenyezi Mungu hizi zitakwenda sambamba na kila. Ndio maana sisi tuko kwenye karne ya 14 mwaka 1445, lakini kinakwenda sambamba na sisi kama gisi ilienda sambamba na wale wa karne ya kwanza mwaka wa kwanza Uislamu pale Madinatil Munawwara, zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Wallahi neema kubwa kuwa Waislamu. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema hiyo. Naam.
Man hurima khairaha faqad hurima.
Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hurima khairaha, atakayekosa kheri za mwezi, atakayekosa kheri za Lailatul Qadr za usiku huo, fakad hurim, huyo atakuwa amekosa kitu kikubwa, atakuwa ameenda kombo. Na ndio maana nasaha napendaga kuitoa bila kuisahau nafsi yangu, ninakuhusieni na kila atakayefuata klipi hii, jitahidi madama umeshasikia kwamba ni Lailatul Qadr, ni usiku wa cheo, jitahidi usikubali hata iwe aje 10 la mwisho la Ramadhani, 10 la mwisho la Ramadhani, siku zote 10, usikubali ukalala bila kusali sala ya suna japo rakaa hizo mbili, usifanye hilo kosa. Usikubali ukalala bila kusali japo rakaa hizo. Ukijua kwamba ukilala unaweza kupitiliza, basi kabla ya kulala sali. Sawa ndugu zangu, usiache. Na kama utakuwa mvivu, lakini mimi sikushauri hivyo, maana kuna wengine wanasema siko hadithi ya Mtume na ni sahihi, anasema iltamisuha fi ashri al-awakhir min Ramadan wa fi autariha, na ni hadithi sahihi. Mtume anasema itafuteni Lailatul Qadri, iltamisuha, itafuteni Lailatul Qadri fi Ashri al-awakhir min Ramadhan, katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Kisha Mtume akasema wa fi autariha, tena zaidi muutafute katika mausiku ya witri. Autar, mausiku yasiyogawika na ngapi? Na mbili, na ni mausiku matano peke yake. Yaani usiku wa tarehe 21, usiku wa tarehe 23, usiku wa tarehe 25, usiku wa tarehe 27, usiku wa tarehe 29. Lakini mimi nakuhusia, chukua 10 lote, usinengi witri. Kwa nini? Kwa nini nakuhusia hilo? Japo kwa na hadithi. Kwa sababu kalenda yetu hii tuliyozoea inabadilishwa kwa mkono, au nimejidanganya? Inabadilishwa kwa mkono. Leo ni tarehe 8. Bilahi alaikum, nani anaweza akatuapia kama ana uhakika 100% kama ni tarehe 8? Mwenyewe anaweza kututilia na kiapo kwamba mimi sina shaka ni nane. Nani? Wakati tunajua kwamba mwezi wa Rajab inawezekana uliisha na 29, inawezekana uliisha na 30. Kwa sababu miezi ya Kiislamu ima ni 29, ima ni 30. Nadhani tunaelewana hapo. Kwa hiyo nani ana uhakika kama tarehe ni 8? Pengine ikawa ni 7, pengine ikawa ni 9, utajuaje? Lakini ukichukua ile 10 yote kaka, hautapiga swata. Sijui kama ninaeleweka. Ama ukinenga zile siku 5, bahati mbaya ukajikutana umenenga 21, kumbe kwa Mungu ni 22, inakuwaje? Si unaweza kwenda kombo. Acheni kucheza na hizo fursa. Ndio maana chukua 10 lote, na ndio maana alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa anajua anachokifanya. Kana hadithi ya Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'taqifu ashrul awakhir min Ramadan. Mtume alikuwa achukui hizo siku 5, alikuwa anaikaa itikafu siku ngapi? 10 lote la mwisho mwezi wa Ramadhani. Jua unajua hapo haikosi. Kisha unaleta ujuaji. Leo nimekula iftari sana, kisimamo cha leo kitanishinda juu. Atangia hapo tarehe 22 wewe. Basi sali hata rakaa ngapi? Umeshindwa sali hata moja, lakini usiache. Mungu atujalie tuweze kudiriki mwezi wa Ramadhani. Na ndio maana amesema Mtume, man hurima khairaha faqad hurim, atakayekosa Lailatul Qadri kwa kweli atakuwa ameipata hasara. Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Naam.
Qala ba'du al-ulama,
Baadhi ya maulama kwenye hii hadithi wakatusimulia wakisema nini?
hadha alhadithu aslun fi tahni'ati an-nas ba'dihim ba'dan bi shahri Ramadan.
Naam, hii hadithi ndiyo ichukuliwe kuwa asli ya Waislamu kupongezana wao kwa wao pindi mwezi wa Ramadhani unakuwa umefika. Unawakumbusha hata watu wako nyumbani, japo mkiswahili, mama watoto, mwezi wa Ramadhani umefika, mwezi wa baraka umefika. Ndani ya mwezi huyu Mtume amesema mbingu zinafunguliwa. Katika upokezi mwingine milango ya pepo iko wazi, milango ya moto imefungwa. Mtume amesema kuna usiku huyu umoja, ibada moja ya mtu ni bora zaidi ya miezi 1000. Tena Mtume amesema atakayekosa usiku huyo kwa kweli atakuwa ameipata hasara. Unajipanga na mkeo, kama mnatumiaga daku ya sunna ya kuamka usiku wa tatu wa mwisho, unamwambia mama watoto, unapokuwa unaamka kwenye kuandaa daku, nishtue na mimi nipige rakaa muda ule, tuchoke hizo siku chache, ili kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala twende tukayakuta iliyokuwa mazuri. Naam.
Kaifa la yubasharu almu'minu bifathi abwab
Kaifa la yubashir, la yubashir. Naam.
Kaifa la yubasharu almu'minu bifathi abwab aljinani?
Naam, ndio anasema Sheikh kama swali, kwa nini Muislamu asibashiriwe, asipewe habari njema pindi milango ya pepo iko wazi? Ni jambo jema sana, kwa sababu sote kama tunaabudu, kama tunajiepusha na madhambi, kama tunajishusha mbele ya Allah, kila Muislamu mwenye akili, algharadhul wahid, kwa kila mmoja lengo letu sote ni nini? Pepo, hakuna kingine. Kama tunasali, kama tunasikia mawaidha, malengo kila mtu ni pepo kule kule. Kwa hiyo unaposikia bana milango ya pepo iko wazi kwa ajili yenu, wallahi habari njema bila shaka. Naam.
Kaifa la yubasharu almudhnibu bighalqi abwab an-niran?
Vipi Muislamu wa sawasawa asioni kama ni habari njema anaposikia kama milango ya moto imefungwa? Bila shaka ni njema. Naam.
Kaifa la yubasharu alghafiru biwaqtin yughallu fihi ash-shaytan?
Na vile vile alghafil, mtu ambaye tayari alikuwa amepumbazika, amejisahau. Ndugu zangu Waislamu, hivi mnajua kuna watu ambao Baada ya Ramadhani hawajafunga saumu yoyote. Mnajua hicho? Hata sita Shawwal hawakufunga. Wallahi wapo. Wallahi kusimbi rabbil Kaaba wapo. Naam. Naam. Yani baada ya Ramadhani hajafunga saumu yoyote. Na wakati mwingine wakati inaisha wametaka kesho la Eid, alhamdulillah kwanza hata mashavu yalikuwa yamekonda bana. Afadhali hivyo imekwisha. Yani kama vile anachukuliwa utasema alikuwa muadhabu. Subhanallah. Kama huyo ni ghafil, yani huyo alikuwa tayari dunia imemchukua. Sasa anapopata taarifa kwamba bwana mashaitani makakamavu yamefungwa minyororo, hivi atazingishia nini? Maana wale wasiosali mfano walikuwa wanambia kwa nini hausali? Majibu ilikuwa ni aje? Ni ibilisi tu Sheikh. Ni shaitani. Na hivi sasa Ramadhani atatuambia ni nani? Ndio anajibu ni ibilisi, anambia haya amefungwa. Labda inawezekana wewe ndio ibilisi sasa. Sasa Mungu alisema minal jinnati wan nas. Kumbe mashaitani wako katika binadamu na watu, inawezekana na wewe ni mmoja wapo. Nani atakubalia hilo? Ndio maana lazima ukiwa umekafiri, basi sasa hii hapana. Na ndio maana utaona kaka zetu kule sisi garage miaka ile tuko wadogo. Hata wenye walikuwa wanapiga habu wanasema vijana, ilikuwa ikifika Ramadhani, kwambia mwezi wa toba huyu Sheikh. Watarudia mpuuzi wao baadaye, lakini kumi la mwanzo kila mmoja na kofia yake, tena anamkutana na msala wake safi. Msiki anakwambia huyu ni mwezi wa toba huyu Sheikh, huyu hakuna kufanya mchezo. Pana vijana wa leo, Allahu ustadi. Mwenyezi Mungu atujaze ucha Mungu ndani ya vifua vyetu. Ndio maana ukijaliwa ukadiriki Ramadhani, itendee haki. Mungu tunakuomba utujaze imani na utujalie tuweze kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, na utujalie Rabbal Alamin tuweze kusimama usiku wake, na utujalie Rabbal Alamin tuweze kudiriki Lailatul Qadr. Inshallah kwa leo tuishie hapa ili azana itoke, alafu tuulizane maswali machache, alafu tusali kisha tutawanyike. Maana tusahau kama pia watu wako na swaumu. Naam.
Miezi hii ndio swala langu hilo.
Nimekuelewa. Swali lizuri sana. Katika Qur'ani iko aya Mwenyezi Mungu anasema badal yadhi bihi minashaitani rajim inna iddata shuhuri 12 shahran fi kitabillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala sawa na jinsi alivyopanga Qur'ani yake na dunia yake, anasema idadi ya miezi ya mwaka mzima ni miezi kumi na mingapi? 12. Kunako kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, minha arba'atu hurum. Ndani ya miezi 12 hiyo iko miezi mine ambaye ni mitukufu. Akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye mjuzi, akasema thalathun mutawalia, akasema miezi mitatu inafuatana. Kisha akamalizia akasema wa Rajab Mudhar, akasema kisha na mwezi wa Rajab ambao ni wa saba, ule ambao uliokuwa unatukuzwa sana na kabila la Mudhar. Hii mitatu inayofuatana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema ni Dhulqaada mwezi wa 11, na Dhulhijja mwezi wa 12, na Muharram yani ambao ni mwezi wa kwanza. Kisha inafuatana 11, 12 mwaka umeisha, na mwezi wa kwanza mwakani. Hii mitatu. Kisha akasema na Rajab mwezi wa saba. Akasema ndio minne mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yakhluqu kaifa yasha, anaumba anavyotaka. Na vile vile kwa kuwa yeye ndio muumba na anaumba anavyotaka, anatukuza pia anachokitaka. Sijui kama inaeleweka. Ukitaka kuelewa zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu saba. Idadi ya mbingu ni saba. Waja'ala sabia afdal. Pamoja na kuwa idadi ni saba, lakini Mungu alijalia mbingu ya saba kuwa ni bora kuliko zingine. Na akaja pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akaumba malaika. Hakuna anayewajua idadi isipokuwa yeye aliyowaumba. Lakini katika malaika akaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatukuza hao watatu kwamba hawa ni bora kuliko malaika wengine wote. Na hao watatu ni Jibrail wa Mikail wa Israfil. Ni Jibril na Mikail na Israfil. Hawa ndio waliwatukuza ni bora kuliko wengine. Na ziko sababu walijaribu wanachuoni kufafanua. Miongoni mwa sababu wakasema Jibril alayhi salatu wasalam kazi yake inajulikana, alikuwa anaita wahi. Na wahi ni kwamba kwa lugha nyingine ni kama chakula cha roho kwa viumbe, ambacho tunasema ni dawa, mauidha.
Ama Mikail, kazi ya Mikail inajulikana, kazi yake ni nini? Inzali al-matar, ni kuteremsha mvua. Na mvua inaponyesha, kama unavyojua, mimea inafanya nini? Inaota. Kwa hiyo wengine na yeye analeta kama uhai kwenye mimea. Na Israfil kazi yake ni nini? Ni kupuliza parapanda kule mwisho mwisho wakati wa kiyama, ili watu wafe na ili watu wafanye nini? Ili warudie tena kuwa hai. Ndio maana Mungu akawatukuza watatu. Kisha akaja Mwenyezi Mungu akaumba ulimwengu, dunia tunaita sasa. Katika dunia kuna nchi, kuna vijiji, kuna miji mikuu, akaweka hivyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akafadhilisha Makkah al-Mukarrama kuliko sehemu nyingine yoyote. Hata kama mnapenda Washington, mnapenda Japan, Maka ni bora kuliko huko, kwa kuwa Mungu apatukuza. Kisha akaja Allah Subhanahu wa Ta'ala akaumba idadi ya miezi 12, miezi 12 ya mwaka mzima. Akaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mwa miezi 12 akachagua mingapi? Minne. Akasema hii ndiyo mitukufu. Sasa anafanya anachokitaka, akaitukuza hiyo. Kisha akaja Allah Subhanahu wa Ta'ala akaumba binadamu. Tuko wengi kiidadi, wanaume na wanawake. Katika wanamume Mwenyezi Mungu akafadhilisha kwamba wanamume ni bora kuliko wanawake. Alafu katika hawa wanamume Allah akafadhilisha kwamba manabii na mitume, yani ar-rusul wal anbiya, hao ni bora kuliko wengine waliobakia. Kisha katika hawa aina mbili akachagua kwamba ar-rusul afdalu min al-anbiya, wale wenye sifa ya rasul ni bora kuliko manabii. Kisha katika hawa wa rasul ni wengi, idadi yake anajua Mungu. Mungu akawafadhilisha hao watano tu ambao waliwaita ulul azmi min ar-rusul. Ni wangapi? Watano. Ni Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu akasema hawa ni bora kuliko wengine. Kisha katika hao watano Mwenyezi Mungu akawachagua hao wawili mwa watano, akasema huma khalilan, hao wawili ndio vipenzi wangu wa sawasawa kuliko wengine, ambao ni nani? Khalilullah Ibrahim wa khaliluhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio akasema hawa ni bora kuliko watatu. Kisha katika hao wawili Mungu akamfadhilisha mmoja. Sasa Mungu anamfadhilisha mtakaye. Wa rabbuka yakhluq wa yakhtar, Mola wako anaumba na anachagua anavyotaka. Allah anatukuza hiki. Akamfadhilisha mtume wetu Muhammad sasa kuwa ndiye afdalul anbiya wa rusul, bal afdalul khalq ajmain, mbora wa viumbe, akawa yeye namba moja mtume. Kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaumba idadi ya miezi sasa, yani siku 30 ndio nakusudia, sio miezi kwa maana 12. Kwenye 12 alichagua minne. Kwenye idadi ya miezi, maana kwenye miezi kuna mwezi una siku 28, mwezi wa pili kuna wakati una 29, kuna mwezi una 30, nadhani mnayonaga. Kwa hiyo katika hii idadi ya miezi Allah akafadhilisha Ramadhani kuwa Ramadhani ni bora kuliko mwezi wowote wa siku 29 au 28, kinyume cha Ramadhani. Kisha Allah akaja pia akafadhilisha masiku kumi ambayo mwezi unaunda na siku 29 mpaka 30 kwenye dini, akachukua masiku 10. Kisha haya masiku 10 Mwenyezi Mungu akayafadhilisha tofauti. Mamoja akayafadhilisha kuwa ni bora kuliko mengine yote ya mwaka mzima, usiku wake, yani mausiku 10. Sijui kama naeleweka naposema hivyo. Mausiku 10 ni bora kuliko mausiku mengine ya mwaka mzima, na hayo ni mausiku ya 10 la mwisho la Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mmoja katika usiku huo ndio panapatikanika nini? Lailatul Qadr, usiku wa cheo. Kisha mwaele 10 Mungu akafadhilisha mamchana 10. Yapo mamchana 10 bora kuliko mamchana mengine. Ni mamchana gani? Ya 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja, walfajr wa layalil ashri. Mungu ameapia, ninaapia wakati wa alfajiri na siku ngapi? 10. Ibn Abbas akasema iliyokusudiwa ni mamchana yake, sio mausiku. Yale mamchana ni kwa nini? Kwa sababu katika yale mamchana kuna yaumu Arafa ambayo ni bora, ni mchana. Na kwenye riwaya nyingine kuna yaumu Nahar, kuna ile tarehe 10 ya laidi ya kuchinja.
Ambayo Mungu ametuhimiza ndani ya Qur'ani, anasema faswalli lirabbika wanhar. Tafsiri zote zinasema sala iliyotajwa hapo ni sala ya Laidi, kwa sababu inafuatana na hiyo amri na uchinje, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kwa hiyo Mungu akawa ametukuza. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatukuza anacho kitaka. Sisi ndio tunasema mkiswahili na Ramadhani ni mwezi mtukufu. Ndiyo, ni mtukufu kwa hayo tumetaja. Lakini mitukufu aliyotukuza Mungu katika miezi ni mingapi? Minne. Bila shaka. Ama Ramadhani na yenyewe na ubora wake mwingi tu, ikiwemo hilo nimetaja, ikiwemo ndani yake fihi unzila alquran. Qur'an iliteremka ndani ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Na nyote mnajua hakuna kitabu bora katika vitabu aliyoteremsha Allah kama nini? Kama Qur'an. Wallahu aalam. Na Mwenyezi Mungu ndio anajua mengi zaidi.
Swali la mwisho Sheikh.
Naam.
Uislamu una nguzo tano.
Naam.
Na kama tunavyofunzwa tofauti na shahada ni kuwa katika hizi nguzo pana zinatendewa na nyakati yake au nafasi yake.
Naam.
Naulizia samani, kwa nini Burundi pana nguzo moja? Mimi kwa upande wangu naona kama masheha muizungumzii sana hapa, nazungumzia nguzo ya zaka.
Ipi? Hatuizungumzii.
Mafunzo yake siyapati sana.
Ni kwa nini yani kwa lugha nyingine?
Ndio nauliza ni kwa nini sasa?
Naam. Inawezekana ukilinganisha na zingine hazitolewi madarasa sana. Ziko sababu.
Nyakati gani na
Sababu nyingi inatufanya tusiyazungumzie sana kwenye watu wengi ni kutokana na makusudio na malengo. Zakatul mali inawalenga wenye uwezo. Inawalenga wenye uwezo sawa na aina tano ya zaka. Kwa hiyo wengi miongoni mwa wenye wanafuata madarasa ni kama mimi na wewe. Kwa hiyo wale wenye uwezo wakihitaji hayo mafunzo, wao wanakuja kuuliza. Na kuna wale wanapiga hata simu, Sheikh, zaka inatolewa kwa aje? Ni kwenye kiwango gani? Kisha wanaelekezwa. Kwa hiyo tunashindwa kueleta sana hapa kwa sababu tunajua wengi ambao ni walengwa, hata tukiwasomesha itakuwa ni teori, lakini pratike, watu pratike jua hawana. Ndio maana mara nyingi mashehe wengi hawagusi. Sawa hiyo ni zaka ya mali ya tijara, yani biashara, sawa hiyo ni zaka ya mavuno. Ni wangapi wanalima katika Uislamu? Ndio maana mara nyingi huwa hatuyagusi kwa sana kama mengine mafunzo. Hizo ndio sababu. Lakini darasani, chuoni tunasomesha. Wanafunzi tunasomesha, nadhani wanavijua na wengi ninaona wako mbele yangu ni mashahidi katika hili. Wallahu a'lam. Tuchukue na lingine limoja huko alafu tusali. Na mpe huyo huyo, mpe huyo ameshawahi. Anaweza kutoshelezea hata wa huko. Na maana sio lazima watoto waulize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, swali langu la kwanza, je, yafaa Muislamu kuvaa jezi Real Madrid, Barcelona yafaa?
Allahumma salli. Je, inafaa Muislamu kuvaa jezi? Yani jezi, nadhani jezi inaeleweka. Nguo ambayo wanavaa wacheza mpira kwa lugha nyingine. Naam. Asli ya kila kitu kwa duniani kama tulivyosema ni ruhusa. Al-aslu fil ashiyai al-ibaha illa mastathnau shari. Asili ya kila chenye kiko duniani tumeruhusiwa kutumia, isipokuwa kile ambacho sheria ya Mungu ilikuja ikakitoa. Kile ambacho dini ilikuja kusema, mfano swalib, msaraba, haram. Cheni kwa mwanaume, dhahabu kwa mwanaume, vile ambavyo ilitoa tufai. Kwa hiyo asili ni hiyo. Lakini inabakia swali limoja kwa mtu mwenye busara na mwenye akili, ndio nakusudia. Kila vazi lina nafasi yake. Kwa mtu mwenye busara na mwenye akili, kila vazi lina nafasi yake. Mimi nadhani nafasi ya jezi sio msikitini, lakini ikitokea kwa dharura, labda ulikuwa msporo alafu unapita msikitini, au imetokea tu la acha tu nivae hii leo basi sawa, ila usifanye kama ndio desturi, sio vizuri. Nadhani hata mashehe wenu wao mnawaona wanacheza mpira, hakuna shehe anacheza mpira na kanzu, kwa sababu anajua kama kanzu sio nafasi yake uwanjani. Na wakati mwingine wakija kutoa hutuba wanavaa joho, kwa sababu anajua ndio nafasi zake hizi. Lakini hautamuona barabarani anakatiza na joho huyo. Kwanza nyinyi mtasema huyu jamaa vipi huyu? Kila vazi na sehemu yake, japokuwa inajuzu, lakini watu watumie wakati mwingine busara kwa dharura, sawa. Ama kufanya kama ndiyo tabia, la, inakuwa haipendezi kwa Muislamu. Hilo moja. Alafu la pili, hata kama tutavaa nguo tuchunge pia mipaka ya dini. Maana kuna zingine mnavaa ni jezi, kuna zingine mnavaa ni shati, ni kanzu, lakini unakutana ina picha ya mtu, ina picha ya mnyama, au imeandikwa maneno ambayo hata mwenzako akiwa anasali anayasoma yuko anasali. La yajuzu. Kivaa jezi, jaribu uvae jezi haina namba na haina jina nyuma, ni bora zaidi kuliko kuvaa jina la mtu na namba. Maana hata mwenye kuwa anasali namba 7 ishe, Unavuruga ibada ya mwenzako, utaenda kuyajibu. Mwenyezi Mungu atulinde.
Naam, swali la pili.
Naam. Naam. Uliza hilo hilo. Naam, kwanza sio kweli. Unayosema sio kweli. Kwa nini maafa yakitokea Afrika tu hatusomi kunuti anavyosema? Ndio anasema ndugu yangu. Mimi nasema sio kweli. Kwa sababu na ushahidi tu mwingi hata ndani ya nchi hii. Yalikuwa yakitokea maafa, vurugu, tulikuwa tunafanya kunuti. Mara nyingi tu sana. Hata wakati ilitokea tsunami watu walifanya kunuti. Hata wakati ilitokea mafuriko ya Dar es Salaam wakati ule miaka ya nyuma watu walifanya kunuti. Inategemea na uongozi wa eneo hilo. Kuna wakati kunuti inafanya kwa kuwa msikiti kiongozi au kamati ya msikiti imeamua. Na kuna nyakati kunuti ilikuwa inafanywa kutokana na uongozi mkuu unatangazia watu wafanye kunuti. Lakini si kwamba eti ni kwa sababu ya Maka au nini, la. Hilo moja. Alafu la pili, mjifunze, msiwe mnafananisha Maka na sehemu nyingine yoyote. Nadhani nimejibu swala ndugu yangu. Maka ni Maka, Sheikh. Na kama hujajaliwa kufika, muombe Mwenyezi Mungu akujalie ufike. Ni bora zaidi. Utayaona wenye maajabu. Kuna tofauti kubwa na sehemu zingine. Si kwamba watu wako kule ni malaika, hapana. Hata wafanya madhambi pia wapo. Lakini hauwezi kupafananisha na pengine. Sala moja ya pale ni laki ya huku kaka. Yoyote utakayofikiria wewe, hata ikiwa ni tahiyatul masjid ya pale Maka pale kwa Sudesi, ni tahiyatul masjid laki moja za umu, utazieneza siku gani? Ndio maana msifananishi. Mungu alipatukuza kwa sababu Mwenyezi Mungu ana haki ya kutukuza anapotaka. Alafu ni daulatu tauhid. Ile nchi japokuwa ina makosa yake, lakini ni nchi ya tauhid. Na sisi tuna imani na tunaamini. Kwa nini watu wanaokuwa wanapiga vijembe mara nyingi wanailenga Saudia? Kuna malengo wanayo. Na kwa nini wakipiga vijembe mara nyingi wanapiga vijembe kwa mashehe walisoma Saudia? Kuna malengo wanayo. Wanajua sana kwamba hawa wakichafuka, hawa wakionekana hawafai, hawa Wahabi, si ndio tunaitwa hivyo? Wakionekana kweli ni Wahabi hawafai hawa, huyo mwingine atakuja kuongoza sawa sawa na kuelekeza watu kuna sunna sahihi, atatoka wapi? Hakuna. Kwa hiyo mapungufu pia yako bila shaka. Madina yapo, Maka yapo, lakini usipafananishi na sehemu nyingine yoyote kwenye mgongo wa ardhi. Usipafananishi kabisa. Yaani ukijaliwa kudiriki Ramadhani Madina Almunawwara, ndio utaelewa vizuri haya mafunzo haya ambayo watu Madina wanawalipa watu pesa kwa kusimama mbele ya msikiti wa Mtume kuwatinga watu wenye watakuja kufuturu. Wako watu wanalipwa juu ya kukukoka, anakutoa kulia kulete kwenye iftari yake msikiti ili ule tu. Wallahi nakuwa pia wakati huko kwetu tunajuana huko, kimfuata hata mtu nyuma anaenda kufuturu anafunga mlango. Sasa kwa msifananishi, msipafananisha hata kidogo. Mwenyezi Mungu aulinde ule mji na atulindie Uislamu wetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma din ya rabbal alamin. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma din. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina ya rabbal alamin wa aitamina ya rabbal alamin waj'alna mubarakina aynama kunna. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma ballighna shahra Ramadan. Allahumma ballighna shahra Ramadan. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya rabbal alamin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.